Hii ni Mtoro TV.
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awalu ma nastaftihu maqal bidhikri lhamdi rabbina taala wa nasalu llaha lana li'ana fima tawafaina min alibana thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwan zangu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala, pale Mwenyezi Mungu subhana alipomsifia katika kitabu chake kitukufu akisema, warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama anwani yetu leo hii inaitwa jinnu ashiq aradhihi wa asbabihi wa ilajihi. Nasema tunamzungumzia jini ashiq, jini mwenye matamanio ya kuwatamani binadamu, wanamume wa kibinadamu na wanawake wa kibinadamu. Tutamzungumzia jini huyu, lakini pia tutazungumzia dalili zake na sababu zake za kumpata mtu pia, lakini pia na ponyo yake kwa idhini yake tabaraka wa taala, kama muda utaruhusu itakuwa hivyo. Ikhwan, ndugu zangu, mambo haya ya majini yanavyowasumbua watu katika maisha yao ni jambo ambalo lipo toka enzi na enzi huko, na ni moja ya hasadi na chuki ya majini kwa wanadamu. Na jinnu ashiq ni jini ambaye anayependa kufanya maungamano au maingiliano baina ya mwanadamu, manake mwanamke wa kibinadamu na mwanamume wa kibinadamu. Lakini pia jini huyu naye anao kitu kinachoitwa wivu, kama jinsi wivu mwingine alionao mtu yoyote yule, iwe kwa mwanadamu wa mwanamume au mwanamke, anaweza akamwonea wivu mwenziwe, na ndivyo sheitani huyu naye yupo katika mazingira kama hayo. Sasa anapokuwa na wewe pia anakuwa anakuonea wivu, na hatimaye wivu wake unaleta athari mbaya katika afya na maisha yako. Kwa kuwa wapo ambao wapo katika ndoa zao, lakini ndoa zao leo hii hawawezi kuzitekeleza ipasavyo, edha kwa sababu tu ya udhaifu wa miili yao, na ikapelekea ndoa ile kuwa na migogoro. Unajua, ndoa wakati mwingine kikubwa zaidi ambacho Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala alichokifanya watu waweze kuishi kwa pamoja ni kuweza kupata ile stara ya makutano. Sasa kama makutano nayo yanakuwa hayapo na hayatendeki vyema, hili nalo ni tatizo jipya na ni zito zaidi kuliko mengine yote. Ni afadhali hata mke aache kupika huo ugali wenyewe, basi mume akaweza kujipikia, inakuwa ni afadhali kuliko mke kuacha kumtekelezea mwenza wake ndoa yake, inakuwaga ni mtihani sana. Sasa na mashetani kama hawa wakishawapata wamama wao huwa wanaona wivu pia kuona kwa nini anakuwa na huyu mwanamume. Sasa wanaweza kupelekea kwenda kumvunja vunja huyu mwanamume, wala hata sijiweze tena, akawa si mlingoti chuma wala sio bendera chuma wala kamba yake ikawa si chuma. Na hata mama pia anaweza akawa si katika wale wenye kupendelea hilo jambo, yani akawa anatekeleza tu kwamba ndafanyaje madam ndo nishaolewa. Lakini huyu ukiangalia nyuma ya pazia anasumbuliwa na jinu ashiqi. Lakini sasa kwa haraka haraka niseme tu tuangalie ni kwa namna gani sisi tunaweza tukajitambua basi kwamba tuna matatizo haya ya majini mahaba.
Tunasema arad jinni ashiqi inda rijali, dalili za jini ashiqi kwa wanamume, kwa mwanamume ambaye aliyepatwa na jini ashiq, zipo dalili zake ambazo anaweza akajitambua. Dalili ya kwanza tunasema albardul jinsi wa dhuf al-intisab. Mwanamume ambaye alipatwa na jini mahaba anakuwa na dalili ya kwanza ambayo ni burudu, yani ubaridi wa mwili. Kwa kawaida mwanamume anapokuwa katika mchemko wa lile jambo, hata mwili huwa unabadilika. Ni si tu mwanamume, hata mwanamke, yani mwili una change, unakuwa umeshakuwa uko moto moto. Sasa ikiwa kwamba ndo kwanza wewe mwili wako ni wa baridi, mwenzako akikugusa utasema kagusa bati lililopigwa na baridi. Sasa hilo nalo ni tatizo. Lakini pia na udhaifu wa nini? Wa intisabi, uwezo wa kusimama yeye kama yeye mwanamume akawa hana uwezo huo. Anasema dhufu halati almashuq min aljinni jinsiya khasatan athnai qurbati tadhauf qurbati min zawjatihi. Anasema ni ile hali ya kupatwa mwanamume na udhaifu wa kijinsia, na hasa hasa wakati anaposema sasa naenda kumkurubia mwenzangu kwa ajili ya kuitekeleza ndoa yangu, basi mwanamume huyu anakuwa hawezi tena kuweza kulitekeleza hilo. Fala yastati'u bimuasharatiha, anakuwa mwanamume huyu hawezi kabisa ule muashara, yani ndo makutano yenyewe tuseme hivyo, yani uwezo huu anakuwa hanao. Lakini wapo wengine uwezo anaweza akawa nao, yani ile shetani linaweza likamwachilia walau hata kidogo, akaweza kutembea safari moja, lakini kuipata safari nyingine ikawa pia ni shughuli. Mwanaume huyu baada ya safari moja na habari zake zikawa zimeishia hapo. Sasa hili ni tatizo katika ndoa, ni tatizo kwa sababu hata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia asimalize mmoja wenu kabla ya mwenzake hajamaliza haja yake. Sasa ikiwa kama wewe unaenda safari moja tu tena tena la haraka haraka, yani ile shetani hilo jini mahaba linakuambia fanya haraka haraka na uondoke, yani umwache mtu wake yani. Sasa wakati huo ni wa haraka haraka, mwenzako ndo kwanza hata hatua moja hajaipiga, utamwacha akibakia katika tatizo, na hiyo inaweza ikaleta shida pia katika ndoa. Hizi ni athari za jini mahaba, na wewe unaweza ukajichunguza katika dalili kama hizi kwa wewe mwanamume, kama unazo pia ikawa ni moja ya suluhisho. Lakini dalili ya pili ya karahu rajuli nisaa wala ya'mal ilaihinna, anasema mwanamume ni kuwa anachukia wanawake. Yani yeye akimwona mwanamke anamchukia, akiitwa na mwanamke anamchukia, bana, yani vitu kama hivyo. Hiyo ni dalili ya pili ya kujitambua. Au hata kama ameshafikisha hata ule umri wa kuweza kuoa, lakini ukimwambia kuoa kweli anatamani, lakini ule uwezo wa kusimama na binti kumweleza kwamba mimi ni kadha wa kadha, hana uwezo huo. Na kama kithubutu anaweza akadondoka hapo hapo kwa mapigo ya moyo jinsi anavyokwenda mbio. Huyo ndo jini ashiki, namna gani alivyo mwanamume ambaye aliyepatwa na jini ashiki. Lakini dalili ya tatu ya mwanamume aliyepatwa na jini mahaba, anasema yajidu rajulu sha'r an-nisa'i fi malabisihi wa ala jismihi wa khasatan fi sirwalihi au malfufan ala auratihi. Anasema mwanamume anaweza akawa anajikuta kwamba baadhi ya nguo zake zikawa na ishara ya dalili ya kike. Mfano, we kwenu kwako huna mwanamke, yani huishi na mwanamke, lakini ukakuta vitu vya kike, kwa mfano nywele za mwanamke, au hata hivi vipinipini vyao wanavyobandika bandika sijui kichwani vitu gani, ukavikuta. Sasa unashangaa, hiki kitu kidude kimeletwa na nani hapa? Ni vitu kama hivi. Kumbe una mke wa kijini, una mpenzi wa kijini. Ama dalili ya nne ya kumjua mtu mwenye tatizo la jini mahaba, tunasema nufuru zauj min zaujatihi wa naumihi baidan anha. Anasema mwanamume atakuwa anamkimbia mke wake na kumtenga katika kitanda chake, hataki kulala pamoja na mkewe yani. Na pengine huyu mwanamume anapokuwa yupo kazini anamkumbuka mke wake vizuri tu na anamtamania, lakini akirudi nyumbani tu anaingia kama kichefuchefu, sitaki kumuona yani.
Yani ni mwanamke ambaye anakuwa amevishwa picha ya kitu kingine, ya kiumbe kingine ambaye si ni picha ambayo ndiyo inaoonwa na huyu mwanamume, ambayo si uhalisia wa muonekano wa huyo mwanamke mwenyewe, kitendo ambacho inampelekea huyu mwanamume anaanza kumchukia mke wake na hatimaye haoni hata sababu ya kulala naye sehemu moja. Haya ni madhila yaliyo makubwa kwa idhini yake tabaraka wa taala, na ndio maana tunasema sisi nyumba ya tiba na dua tumejipanga vyema kwa ajili ya kuwasaidia watu kwa tatizo hili la majini mahaba, na si tu kuwasaidia peke yake, bali kuna dua maalum, ruqya maalum ambazo huwa zinafanywa kwa ajili ya kumwangamiza shetani jinu ashiq, na hata hivyo kunakuwa na dawa maalum ya kumpa mgonjwa wetu ili aweze kuepukana na shida hizo za jini ashiq, iwe ni usiku iwe ni mchana, kwa vyovyote vile, kwa maungamano yeye na mwenza wake, na aweze kulitenda jambo lake vyema. Na ndio maana ipo dawa hii inaitwa jinu ashiq. Hivyo hivyo naambie tu Sheikh Hamis Suleimani, na mimi naitaka jinu ashiq, basi nitakupatia na nitakupa maelekezo kwa namna gani uende kuitumia, lakini kwa jinsia yako, kama ni mwanamke tutajua ni kwa namna gani ukaitumia, na mwanamume ni kwa namna gani akaitumia, ingawa matumizi yanaweza yakafanana, lakini utendaji ukawa ni tofauti katika hali za namna hiyo. Lakini pia dalili nyingine ya mwanamume mwenye jini ashiqi tunasema kuthratu shukuku fi zawjatihi khatia. Anasema mara nyingi sana mwanamume huyu atakuwa na, kama wanasema wenyewe wa mama huko Uswahilini wanasema mwanamume mwenye gubu, Yaani mwanamume mwenye gubu ambaye chochote kitakachoonekana kwa mkeo yeye haridhiki tu, haoni kwamba kimetendwa kwa wema, yani hata kama ni kosa dogo yeye kwake ni kubwa. Yani ataongea huyo kuanzia asubuhi mpaka jioni, mpaka unajiuliza baba fulani, kwani kwa tatizo hili ndo uongee na tena ukome kabisa, nitakuchapa kibao. Unashika huyu mwanamume vipi? Sasa ni kama kuna msukumo fulani ambao unakuwa unapatikana ndani mwake, almadi wewe mwanamke uendelee kuchukiwa na mume wako, na lenyewe hili jini ashik liendelee kutawala ule mwili na kupata starehe zake zinazohitajia katika hali ya namna hiyo. Ama dalili ya sita ya kumjua mwanamume mwenye jinu ashik tunasema shuuru bidhiqi wa nufuri ashadid inda tafkir fi khutbatin au ziwaj. Anasema ni shuuru bidhiqi wa nufuri shadid, yani kuhisi dhiki, yani dhiki na hata kutamani kukimbia. Kwa nini haya yanatokea? Anasema inda tafkiri fi khitiba, wakati mtu anawazia kwenda kuchumbia. Ndio yale nilizungumza hapo mwanzoni, yani kwenda akiwaza kwenda kuchumbia tu mimi naanzaje kwanza eti? Si kwamba eti yeye hapendi, anapenda vizuri tu, na pia akashamuona binti ambaye anamtamani kwamba huyu angekuwa ni mke wangu ningefurahi sana, lakini sasa anaanzaje kumwambia? Subutu. Hey. Yani ndio maana nakwambia kama hakudondoka basi muangalie hata mapigo yake ya moyo yanakimbia kweli kweli, na hata kama akiweza kusimama hata kuongea naye huyo binti, pengine hata asizungumze jambo ambalo yanamhusu, akaweza kuongelea kitu kingine kabisa. Vipi, unaelekea wapi? Sokoni. Basi twende nikusindikize, maana na mimi nilikuwa naelekea huko kwa fundi cherehani. Na hata alikuwa hana lengo la kwenda kwa fundi cherehani. Lengo lake alikuwa amemsimamisha huyu binti amueleze kwamba yanamhitajia na pengine aweze kuanza safari ya sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini haiwezekani. Unaona katika hali za namna, na wapo vijana wengi katika hali ya namna hiyo. Lakini pia adami tawfiq fi khitba, kukataliwa na uchumba. Wapo wanamume nao pia wana tatizo hilo, yani kashachumbia anakataliwa, kashachumbia na mwingine kisha peleka mpaka posa na posa yenyewe karudishwa vile vile. Tumeghairi, tumeona kwamba basi tu mchumba amekataa. Tatizo nini? Amekataa tu mwenyewe tu amekataa. Sasa sisi tutafanyaje kama yeye amekataa? Sisi tutafanyaje? Basi tumekurudishia basi. Yani hivyo tu. Hilo tu, hilo tu. Sasa na wewe utafanyaje? Kwa sababu ili ndoa iweze kukamilika ni makubaliano yenu wawili. Sasa kama mmoja amekataa, kuna nini tena hapo? Sasa utamkuta huyu kijana au mwanamume huyu ana tatizo hilo la kukataliwa kataliwa tu. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo, naye aweze kuja kuipata dawa yetu inaitwa Jinnu Ashiqi, kwa idhini yake tabaraka wa taala itamfaa. Na hata dua ruqya maalum ndani ya nyumba ya tiba na dua zinafanywa kwa mtu mmoja mmoja, na ikaweza kumsaidia kwa idhini yake subhanahu subhana. Lakini kitu kingine Ya mwanamume kujijua kwamba ana tatizo la jini ashiki, tunasema shuuru bidhaghti ala adri dhakarin au harara. Kiungo chake cha kiume huyu mwanamume anaweza kuwa anahisi kwamba, yani anaweza kukaa asione ule uhalisia wa kiungo chenyewe inavyotakiwa. Ndugu zangu, niwaambieni kitu kimoja, mwanamume jinsi alivyo, kuna hali akiwaza, yani ubongo wake ukisense mambo ya makutano, lazima kiungo chake cha kiume nacho kitapata kama mstuko fulani. Na wakati mwingine si tu mpaka mwanamume huyu awaze, bali hata katika hali ya kawaida tu. Mathalan, mwanamume anapokuwa usingizini, amelala kuanzia hiyo saa ngapi, ameenda mpaka saa 10 hivi, saa 9, akistuka usingizini, labda haja ndogo imemkamata, anaweza akaamka akakuta kiungo chake kiko vyema kabisa, kana kwamba alikuwa akikifanyia maandalizi ya kwenda kukutana na mwenzake. Sasa huyu hata awaze hastuki, hata alale amke anakuta ni hamna kitu, yani ni kiungo kipo tu chenyewe kipo tu, alimadi ameenda haja ndogo amemaliza, basi ndio shughuli yake tu imebakia hiyo. Hilo ni tatizo la kujua kwamba ni kifungo ambacho kinatokana na jini ashiq. Ukiona hali ya namna hiyo, si hali ya kawaida ya mwanamume kwa chukua harakati mapema ya kuweza kuipata dawa yako hii inaitwa jini ashiq kwa idhini yake tabaraka wa taala. Lakini pia sambamba na hilo kuna yale maumivu ya khisia, kama jinsi mwanachuoni anasema maashuuru bi alami fil khisiya wal qadib, atakuwa anapata dalili nyingine ya maumivu ya khisia. Khisia ni zile nini zile, anasema korodani mbili, zile yai mbili zile, akawa anahisi maumivu lakini pia walqadib, na ile qadibu yake ikawa inapata matatizo, na pengine akawa analalamikia labda UTI, lakini kumbe sio UTI. Qadibu ni nini? Qadibu ni ule mrija wa chini kabisa huku ambao ndio wa kutolea haja ndogo kwa mwanamume. Waingereza wanaita ureta. Yani ureta yake ikawa ina tatizo la namna hiyo. Kwa hiyo kwa idhini yake tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu atondoshee, jiondoshee tatizo hilo kwa kutibia jini ashiqi. Lakini dalili ya tisa tunasema kuthrati ru'yati nisai wal ura fil manami. Mara nyingi mtu mwenye jini ashiki atakuwa anaonaona sana wanawake, anaotaota sana usiku, tena hasa wakiwa wengine wapo katika mazingira ya utupu, na pengine hasa akamuona huyo mwanamke mwenyewe anakuja kwa maana ya kutaka kulifanya tendo la ndoa. Ukiliona hilo pia, hiyo ni tatizo ambalo linalokusumbua la jini mahaba. Basi njoo na ujitahidi kwa idhini yake tabaraka wa taala uweze kujitibia, na pengine ukajikuta kwamba umeamka asubuhi ukajikuta yani ni mtu ambaye uliotoa zile mbegu za kiume katika hali ya namna hiyo, basi jitahidi sana uweze kupata dawa yetu hii ya jini ashiki, kwa sababu hiyo haitoishia hapo tu, bali itaendelea kukuvunja hata nguvu za kiume zitakuwa hazipo kabisa. Na wanamume wengi sana, baadhi yao wamekosa nguvu za kiume kwa sababu ya kusumbuliwa na majini mahaba katika hali ya namna hiyo. Na wengi sana ukiwachunguza, hata akikupa hadithi yake wakati anapopata njozi hiyo ya jini mahaba usiku, anasema ladha yake ni nzuri sana kuliko hata anapokuwa na binadamu wake wa kawaida. Sasa hilo ni tatizo. Kwa hiyo hata ubongo wake unaweza ukafa ukawa hausensi kwa mwanamume au mwanamke wa kawaida, ukawa unatafakari tu kwamba na leo pia aje tena katika hali za namna hiyo. Sasa hilo ni tatizo. Kwa hiyo jipatie dawa yako inaitwa jini ashiki, na pia nakukaribisha ndani ya nyumba ya tiba na dua uje upate dua maalum kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha, Mwenyezi Mungu ana majina yaliyokuwa mazuri, basi muombeni kwa majina yake. Tena akaambiwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam asema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshuduna. Ewe Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, utakapoulizwa na waja wangu kuhusiana na mimi, basi waambie mimi nipo karibu yao na najibu dua ya mwenye kuomba pindi atakaponiomba. Basi waambie wakuamini wewe Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, waambie waniamini mimi Allah tabaraka wa taala, kwa hakika wataweza kuongoka. Kwa hiyo njoo pia uweze kupata dua.
Lakini sambamba na kupata dawa yako maalum. Na kwa wale walioko mbali unasema sisi tuko mbali, maana huwa napewa maswali ya namna hiyo, na sisi tuko mbali tunasaidikaje? Hapana, mimi nasubiri tu ni oda yako. Popote pale ulipo tunaweza kufikishia huduma yetu, kwa sababu unajua dunia kwa sasa imekuwa ni kama kiganja cha mkono. Kwa hiyo popote pale ulipo inaweza ikafika, ni wewe tu kutoa tu oda yako, Sheikh Hamis Suleimani, kwa hakika na mimi nataka hiyo dawa, basi tutakupatia. Ipo dawa ambayo ni kwa ajili ya kufusha ya jini ashiki, na zipo ambayo tumeandaa kwa ajili ya kula kwa maana ya jini ashiki. Kwa hiyo unakula na kufusha kwa maana ya kumuondosha shetani huyo kwa idhini yake Mwenyezi Mungu. Naamini kila kitu kitaenda kuwa sawa. Yapo mambo mengi sana ya kuweza kuongelea jini mahaba kwa ajili ya mwanamume, lakini niishie hapa kwa idhini yake Subhana. Siku nyingine nitakuja kuongelea jini mahaba kwa upande wa mwanamke inakuwaje. Basi nikutakieni kila kheri, niseme dumu fi riayatillahi.
Hii ni Mtoro TV.